Bakari Hoza ni fundi ushoni wa miaka mingi maeneo ya Michenzani, Zanzibar. Tofauti na miaka yote, sasa Hoza akifika ofisini kwake asubuhi na mapema, baada ya kuandaa mazingira ya ofisi, jambo la kwanza ni kushona barakoa. Barakoa zimekuwa fursa ya kuongeza kipato kwa mafundi ushoni. Swali tunajiuliza, je, zinaandaliwa na kuuzwa katika mazingira salama? Kwa upande wa fundi Hoza, anatueleza kwa kiasi gani barakoa zake ni salama kwa mtumiaji.
Barakoa zangu ni salama kwa sababu ninavyoziandaa najitahidi kuziandaa katika ustadi mzuri na kwa kujali afya pia. Kwa hiyo naziamini kwa asilimia 99 ziko salama. Usalama wa mtumiaji inategemea na mtumiaji mwenyewe, sababu maambukizi inategemea na wewe jinsi gani unavyoweza kuivaa barakoa yako, sababu ukiivaa vizuri sidhani kama itakuwa inaweza kuletea matatizo.
Nini unazingatia wakati unataka kutengeneza barakoa yako, yani kabla ya kushika kitambaa chako au kushughulika nacho?
Usalama kwanza ni usalama wangu mimi binafsi mwenyewe. Kwa ninapotoka mazingira ya ofisi, nikishafika kwa lazima nitafute sanitizer nipake mikononi mwangu, nihakikishe niko salama, then ndo niandae material yangu. Na hata ninapoifanya kazi yangu nahakikisha naipiga pasi vizuri, inyooke, wala wadudu nipate kuwaua kama kuna wadudu, kama kuna virus wowote. Na pia nashauri kwa mtu ambaye ataenda kuitumia, ikiwezekana atakapomaliza kuitumia aifue na Dettol, kimaliza hapo kabla ya kuivaa ainyoshe pasi vizuri, then ndo aivae.
Katika kituo cha daladala cha Donge maeneo ya Michenzani ni moja ya sehemu ambayo ungewaona vijana wakipishana wakiuza barakoa, huyu akielekea huku na huyu akielekea kule. Eneo hili maarufu linalokusanya abiria wengi hapa Zanzibar hutumika kama kitovu cha uuzaji wa barakoa. Je, baada ya bidhaa hii kutoka kwa fundi ushoni, wauzaji wanamlinda mtumiaji? Huyu ni muuzaji tuliomtengeneza kutoka kwenye timu yetu. Akiwa katika eneo hili akinadi barakoa zake, anakuja mama huyu. Na tunajionea kioja ambacho kwa asilimia kubwa kinaweza kuchangia kusambaa kwa virusi hivi vya korona. Kwa staili hii hapa mtumiaji hayupo salama, maana ngao ya kumkinga imegeuka kuwa chujio la kupitisha virusi vya korona. Hebu tizama, tumekuandalia igizo fupi linaloonyesha hali halisi iliyopo baina ya baadhi ya wauzaji na wateja wao.
Hali hii inajionyesha wazi kwa muuzaji halisi wa barakoa katika eneo hili, Bwana Bakari Msham. Tulipopata nafasi ya kuzungumza naye, alitueleza jinsi gani anawalinda watumiaji na utaratibu wake wa kuuza.
Na kazi mbili hapa, kushona viatu na vile pale. Kwa mteja akija pale mimi nashughulika na hii hapa, natoa, anaenda zake. Kwa anaenda kuvaa. Na utaratibu naelekeza bwana taratibu kwamba ile anapovaa anavaa, akifika nyumbani anafua, anapiga pasi, akifua na anika ikauka, anapiga pasi, anaondoka zake.
Nimeona hapa watu wananunua wakivaa. Ina usalama kwa kiasi gani kununua hapo hapo na kuvaa?
Hii kwamba ina usalama ni vizuri kutokana hii imeshona moja kwa moja ilikoshona. Imeshona cherehani ikaletwa ikatoka kwenye mfuko na mifuko yetu kama hii hapa inawekwa. Kwa hiyo inakuja hapa sisi tunapachika tu.
Bado elimu inastahiki kutolewa zaidi kwa jamii, maana kwa utaratibu huu tunauona kwenye sehemu mbalimbali za mikusanyiko na aina ya uuzwaji wa barakoa, baada ya kuwa ngao ya kumkinga mtumiaji na kusambaza virusi hivi vya korona, basi itakuwa chujio lenye kusambaza kwa kasi kubwa zaidi virusi hivi vya korona.
Sababu ziko nyingi sana za kuvaa barakoa. Wengi wao wanavaa barakoa kwa sababu tu ya kutoka makwao kwenda mjini, kwa sababu serikali imesema bila ya kuvaa barakoa mtu kwenye gari ya abiria upande. Mtu maradhi ya corona yanaambukizwa kwa jinsi ya kwenda chafya. Kwa hiyo unavaa barakoa ili kujikinga mtu akienda chafya maji maji yale asikurukie kwa ajili ya kupata viambukizo vya virusi vya corona. Kuna wengine wanavaa barakoa kama ubisho tu, just mtu katoka kaenda pale. Kuna wengine wanavaa barakoa, yani kila mtu anavaa barakoa vile kwa sababu zake mwenyewe za msingi.
Ushauri kwa watumiaji: hakikisha baada ya kununua barakoa yako hii ya kutengeneza, kwanza kaifue na sabuni zenye kemikali. Mafundi, kabla ya kuzishona basi muwe mmepaka sanitizer mikononi mwenu, na wauzaji pia wanastahiki kuwa na sanitizer ili wale wenye tabia ya kugusagusa kwanza wawatangulize kuwapaka sanitizer. Makala hii imeandaliwa na Mwenenu Media.